Live at your size. Kile kidogo unachokipata kitumie vizuri, lakini nasema bidii yako itakutofautisha na mtu mwingine. Tufanye kazi kwa bidii, uaminifu, umoja na mshikamano. Mnakwenda kule mtawakuta viongozi. Hata hapa sisi chifu wetu hayupo, mkurugenzi mtendaji ni kijana mwenzetu, tena kwa mimi ni mdogo hata kuliko mimi, lakini kwa sababu ni bosi wangu lazima nimheshimu. Sasa msiende kule kwa sababu mmetoka university mkakuta kuna mafundi kule hawajatoka university, mnaanza kusema ah, we are graduates. No, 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 no. Heshima ni kitu cha bure. Ukimheshimu kiongozi wako, hata Biblia inasema hakuna mamlaka isiyotoka wapi? Isiyotoka kwa Mungu. Sasa yule kwa wakati ule ndio kiongozi wa pale, mheshimu. Kwa mimi niwakaribishe TEMESA. TEMESA is a huge thing na tuko katika mkakati wa mabadiliko. Tuna mabadiliko tunayafanya ya kiutendaji, lakini yanasubiri, mengine yanasubiri approval ya wizara na juu zaidi. Na hii yote ni ili tuweze kufanya kazi kwa weledi zaidi na tubadilike, kwa sababu TEMESA huko nyuma tulisema sema sana, yani kwa kuna business as usual nyingi mno. Tumeanza mabadiliko, tunataka TEMESA iwe mojawapo ya taasisi ambayo giant, yani taasisi kubwa ambayo inazalisha zaidi na inafanya kazi na inasifika zaidi. Lakini hii itawezekana tu kama sisi watumishi tukijitambua na tukafanya kazi kwa weledi, ushirikiano, umoja na mshikamano, lakini kwa kujitambua pia. Kwa hiyo nichukue nafasi hii, najua kuna mafunzo mengi. Mimi sikuja kutoa mafunzo, nimekuja kuwakaribisha kwamba mjisikie mko nyumbani. TEMESA ni pazuri. TEMESA tunaishi kama familia. Yaani nyie ni familia yetu, mko huko mikoani, lakini ukienda kule utakuta familia nyingine. Naomba be part of us.